Kwanza nitoe salamu kwa wanaiyela wote, kwa maana ya wakazi wa kata ya Iyela, wananchi, wafanyabiashara, wadau na wageni wote wanaokuja ndani ya kata ya Iyela, kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Lakini pia ni watahadharishe na kuwajulisha juu ya ugonjwa wa kipindupindu ambao upo ndani ya mkoa wetu na baadhi ya kata zetu ni waathirika, na sisi pia changamoto hiyo imetukumba. Kwa hiyo ni waambie wanaiyela wote ambao ni wakazi wa kata ya Iyela, lakini pia wafanyabiashara wote wanaofanya kazi ndani ya kata ya Iyela, lakini wadau wote waliopo ndani ya kata ya Iyela na wageni mbalimbali wanaokuja ndani ya kata yetu kwa sababu ya masuala ya majukumu yao ya kijumla, kwa sababu kuna masoko, kuna maduka, kuna viwanda, lakini pia kuna mabenki, kuna masheli, kuna mahoteli, kuna migahawa, kuna vilabu, kuna sehemu za michezo kwa ujumla wake. Niwatahadharishe tu na ugonjwa hili la kipindupindu. Ndugu zangu wanaiyela na wadau wengine wote pamoja na wafanyabiashara, kama nilivyotoka kusema hapo awali, niwaombe sana sana tujiepushe na tujilinde na tujikinge na ugonjwa wa kipindupindu. Kipindupindu kipo, kimeingia ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, na sisi ndani ya kata yetu ya Iyela tumepata athari katika maeneo mawili kulingana na taarifa iliyotolewa na mganga mkuu wa jiji kwamba kuna wagonjwa wawili wamepatikana ndani ya kata yetu ya Iyela. Lakini mimi ningependa tusiongezeke hawa wawili waliopatikana, basi tuishie hapo, tujikinge na hili janga. Lakini pia tutambue siku ya Jumatatu ambayo ndio siku ya kufunguliwa mashule. Niwaombe sana wazazi wawe na tahadhari na watoto katika uvaaji wao, katika unywaji wao, pia na katika ulaji wao. Sisi kwa upande wetu, upande wa serikali, tulishapokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Comrade Beno Malisa. Aliitisha kikao kwa ajili ya kuja kutoa elimu, ambacho kikao hicho kilihudhuriwa na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini ambaye pia ndio spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia, naye pia alipata nafasi ya kuzungumza kwa ujumla juu ya janga hili. Lakini pia alikuwepo mstahiki meya wa jiji letu la Mbeya Shedul Mohamed Isa Rahmati, lakini pia alikuwepo mkurugenzi wetu wa jiji John John Nchimbi, mganga mkuu wa mkoa, lakini mganga mkuu wa jiji, wote walikuwepo, na watu wengine kutoka wizarani, waheshimiwa madiwani kuwa kwenye sehemu hiyo, waratibu elimu kata walikuwepo, taasisi mbalimbali kwa maana mamlaka ya maji, TARURA na maeneo mengine. Hii yote Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliitaka ili tuweze kuishi kwa pamoja katika kuondoa janga hili la ugonjwa wa kipindupindu. Sasa wanaiyela wenzangu, nataka niwaambie, tunapokwenda kufungua shule, sisi tunaweza tukawa tunaweza kujilinda kwa sababu tayari ni watu wazima, lakini tunakwenda katika shule zetu, takwimu za mwaka jana, kwa mfano nitolee tu shule ya msingi Iyela ilikuwa na watoto 2291. Sasa hebu angalia kama inakuja inatokea bahati mbaya mlipuko huu wa ugonjwa unakwenda unaingia katika eneo, kwa sababu pale kuna watoto ambao wako kuanzia chekechea kwenda mpaka darasa la 7. Utawezaje kucontrol ugonjwa huo kwa watoto wetu? Lakini pia shule yetu ya msingi Airport ina watoto 1421 kwa mwaka jana. Mwaka huu bado kwa sababu bado hatujaweka hesabu kamili, tutakuja tutajua, kwa inawezekana wakawa pia wamezidi. Lakini shule yetu ya msingi Pambogo ina watoto 1114.
Bado utaona ni idadi kubwa sana na shule zingine, na sisi ndo tunaongoza katika jiji la Mbeya Wana Iyela kuwa na shule nyingi sana. Tuna shule za msingi 6 za serikali na moja ya binafsi, kwa maana sasa utaona ni shule 7. Lakini kwenye shule za sekondari tunazo za serikali 3 na tunazo za binafsi 3. Utaona ni shule 6, jumla shule 13. Lakini pia na shule ya Forest Sekondari pamoja na kuwa inamilikiwa na watu wa Forest, lakini iko ndani ya kata yetu ya Iyela. Kwa hiyo ukijumlisha hapo na yenyewe kama ukiamua kuingiza, ina maana tayari unakuwa una shule 7 kwa 7, kwa hiyo zinakuwa shule 14. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana, utaona kwamba watoto wetu wanakwenda katika maeneo yetu. Kwa hiyo tumeshakubaliana na wenzetu wa mamlaka ya maji waone ni namna gani ya kuhakikisha kwenye mashule yetu maji yanapatikana kwa ukamilifu wake, ili kuondoa changamoto ambayo inaweza ikaja ikatokea kwa kupitia unywaji wa maji yasiyokuwa salama na safi, lakini pia hata unawaji wa mara kwa mara. Na tumeambiwa na wataalamu kwamba ukiona ugonjwa wa kipindupindu umeingia, ina maana ni ugonjwa unaoambukizwa na uchafu wa kinyesi kibichi cha binadamu. Sasa utaona ni namna gani tuna kila sababu ya kujilinda, lakini pia tunatakiwa tuepuke sasa kusalimiana kwa mazoea ile kwa mikono kwa kipindi hichi, tuone hivyo. Na tumeenda mbele zaidi, mkurugenzi wa jiji ametoa agizo kwa sasa hivi wale wafanyabiashara wanaofanyaga kwenye maeneo ya shule kwa kipindi hichi wanatakiwa wasimame kwanza mpaka ili janga lipite, watapewa taarifa ya kuweza sasa kuendelea na swala la huduma hizo katika maeneo hayo. Lakini pia tuna maeneo ya vilabu, tuna maeneo ya mabenki, tuna maeneo ya vyuo na maeneo ambayo yana mkusanyiko wa watu, masoko na kadhalika. Tumewaomba wenye maeneo hayo waweke vyombo vya kunawia maji yale tiririka, lakini pia watumie na sabuni za maji, sio sabuni ile ya kipande ama ya unga, kwa sababu ile sabuni tena ya kipande unaweza kukuta wewe umeishika na yule aliyeshika tayari ikawa sasa badala ya kutoa tatizo tukawa tunaongeza tatizo. Kwa hiyo waweke sehemu za kuna. Mfano wake ni kama vile tunarudi kwenye kipindi kile cha corona, lakini hichi ni kipindi cha muda tu. Lakini pia tumekubaliana tuondoe taka katika maeneo yetu ambazo zilikuwa zimezagaa. Na hapa niwaombe sana wakazi, wadau, lakini na wana biashara wote waliopo ndani ya kata ya Iyela, hebu tusiwe sasa sisi tena pia ni chanzo cha kuendeleza huu ugonjwa. Tuzitunze taka zetu ili zikija zikibebwa zibebwe katika mazingira yaliyo salama, kuepusha mlipuko huu wa ugonjwa wetu huu wa kipindupindu. Lakini mwisho kabisa niwaombe sana tuendelee kushirikiana. Hili jambo sio la mtu mmoja, ni jambo letu sote. Yule ambaye anaona ana uwezo wa kutatua atatue. Yule ambaye anaona hana uwezo, yeye uwezo wake labda ni kuongea, aongee. Na yule ambaye anaona yeye anatakiwa ashirikishe watu wa kuongea, basi ashirikishe, ili wote kwa pamoja tupambane na janga hili ili liondoke na tuendelee na maisha yetu, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Tumejipanga katika hilo. Tuna wenye viti wa mitaa, tuna wajumbe wa mitaa, lakini pia tuna watendaji, lakini pia kwa mabwana afya na wadau wengine wa afya. Tunakwenda katika maeneo tuliyotaja, kwenye vilabu tunakwenda tunatoa elimu, kwa babalishe na mamalishe tunakwenda tunatoa elimu. Yaani kiujumla kwenye maeneo ya mikusanyiko ya watu tunakwenda tunatoa hiyo elimu, na tumefanya sana na tunaendelea kufanya mpaka pale tutakapopata sasa taarifa kutoka kwenye mamlaka husika kwamba jamani, sasa janga letu lile limetuondoka, basi na sisi tutakuwa tumeishia hapo. Lakini bado tunaendelea kutoa elimu, na kwa sana tumeendelea pia mbele zaidi. Tunawaambia kuna watu walikuwa na tabia kutiririsha maji na nini, kwa maeneo yote hayo tunawafikia watu hao na tunawaambia. Kwa kweli mwitikio kwanza ni mzuri, lakini pia na mabadiliko tumeona. Mabadiliko kwanza imeanza yenyewe halmashauri ya jiji kuhakikisha taka tunaziondosha kwanza kwa haraka sana na kwa wepesi, kwa sababu tumeongeza sasa Magari kwa ajili ya uondoshaji wa taka. Hizo ni hatua za kwanza ambazo tumezifanya, lakini pia wenzetu wa mamlaka ya maji na wenyewe wamesimama katika nafasi yao. Yale maeneo ambayo yaliyokuwa kuna baadhi ya maeneo mengine chemba zinakuwa zimefurika nini, wamekuwa ni wepesi sana kwenda kuzibua, lakini yale maeneo ambayo yalikuwa hayapati maji, pamoja na kuwa tuna upungufu wa maji kutokana na takwimu zao wao, lakini wanajitahidi sasa yale maeneo ambayo yaliyokumbwa na janga hili kupeleka maji kwa wakati ili yaendelee kutumika ili watu wasiendelee kupata madhara hayo. Lakini pia na sisi tumekuwa katika maeneo yetu, hususani mimi mwakilishi wa Wanaiyela, tumekuwa tuko bega kwa bega na mtendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenye viti na viongozi wengine kwenda kutoa elimu, lakini pia na kuwafikia, kusaidiana nao. Lakini pia wenzetu wa TARURA na wao wamefanya kazi yao, kwa sababu kuna maeneo mengine maji yalikuwa yanatuama, mitaro ile haipeleki maji, kwa hiyo wamekwenda na wao wamezibua na nini. Kwa hiyo tumekuwa timu kwa pamoja, serikali kuu, ndio maana mkuu wa wilaya aliliona hili jambo, lakini pia halmashauri, ndio maana mwana mstahiki meya, lakini mheshimiwa mbunge naye kwa nafasi yake kalipambania, lakini pia na sisi kwenye kata tumefanya hayo. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaomba tu wananchi tuendelee na sasa hili jambo ni waombe tulisiwe ni wakati wa kipindupindu. Huo ni utamaduni wetu kujikinga na kuziwia mambo ambayo yanaweza kaja yakajitokeza, mfano utiririshaji wa maji machafu, uzibuaji wa mitaro, lakini pia changamoto hizi ambazo tunaziona za urundikanaji wa taka bila sababu zozote na nini. Tuishi katika ile misingi ambayo itatuongoza hata jambo likitokea tuanze kuuliza limetokeaje, lakini sio ile unafika hatua unasema tu sababu ni hii. Tunataka tutoke huko. Na tumesema walimu wenyewe tumeshakubaliana, na ndio mwanzoni nimeanza kutoa wito kwa wazazi, tuwe makini na watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu, sio tu kwenye madimbwi tu, hata kwenye ulaji nimesema, kwa sababu inatakiwa sasa hivi tuhakikishe hata kama mtoto anakula tunda basi liwe limesafishwa, sababu unaweza kukuta lile tunda aliliweka pengine hapa kwenye begi ama kaliweka hata nani, nzi amekuja ametuama pale, na huyo nzi ndo amekuja, na tunaambiwa nzi kwa asilimia kubwa na wenyewe wanachangia sana uzalishaji wa vimelea hivyo vya ugonjwa huo. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawe makini na watoto wao, kama ambavyo tumeshawaelekeza walimu kuwa makini na watoto wakiwa shuleni kwenye masuala ya ulaji wa chakula pale shuleni, unywaji wa nani pale, lakini pia na tumezuia uuzaji wa vyakula pale. Sasa hata kama mzazi ana utaratibu wa kumfungia mtoto wake chakula, basi kwa kipindi hichi hebu asubirie kwanza ili jambo lipite, alafu utaratibu wake utaendelea, ikiwa ni pamoja na hili ambalo ulitaka kulijua. Je, tutawadhibiti vipi hawa watoto kwenye kutembea kwenye eneo la madimbwi, kwa sababu ile madimbwi yanakuwa na maji machafu, lakini pia hata kwenye ulaji wa vitu ambavyo anaweza kafika njiani kanunua embe, kanunua chungwa, kanunua epo ama tunda la aina yoyote na nini. Lakini pia hata na wazazi na wenyewe wapishi, hata hizi mboga sasa wakienda kuzichukua basi wafanye kuzisafisha, wapike ziwe katika mazingira ya usafi. Kwa mpaka leo hii ninavyozungumza sijapata taarifa zozote za kifo, na hata hao wagonjwa wawili naamini mpaka kufikia leo tunavyozungumza, pamoja na kuwa sijapata taarifa za kitabibu kwamba alisharuhusiwa, lakini naamini watakuwa wameshatoka. Mimi ninachowashauri waendelee kusimamia kanuni za mazingira ya afya, kwa sababu afya ndio uhai, afya ndio mtaji, afya ndio kila kitu. Leo tunapozungumzia kipindupindu ni mgonjwa wa mlipuko, lakini kuna magonjwa mengine yapo ambayo sio ya mlipuko. Kikubwa ni waombe tu wawe makini katika jambo hili, lakini pia na wao wawe ni mabalozi namba moja wa kuizungumzia kata yetu ya Iyela katika maendeleo yaliyopo, yanayokuja, lakini pia na kuwa wasemaji wazuri wa kuizungumzia serikali yetu katika miradi yetu ya maendeleo inayotuletea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.